Kuanzia mwezi ujao, Wakenya watalazimika kulipa makato ya malipo ya hazina ya NSSF. Hazina hii ya kitaifa imetangaza kuwa makato ya juu zaidi yatakuwa shilingi 1,740 kufungamana na azma ya Rais Ruto ya kuongeza pato la kitaifa la NSSF kuwa shilingi trilioni 1 kufikia mwaka 2027. Hassan Mugambi ana maelezo zaidi.
Kuanzia mwezi Februari mwaka huu, makato ya hazina ya kitaifa ya malipo ya uzeeni NSSF yatakuwa kati ya shilingi 420 na 1744 kutoka kwa mishahara ya wafanyikazi nchini. Katika tangazo la hivi punde zaidi, NSSF imeongeza mshahara wa chini zaidi kuchangia hazina hiyo kuwa shilingi 7,000 kutoka hali ilivyokuwa ya shilingi 6,000, kumaanisha kuwa mkato wa chini zaidi utakuwa shilingi 420 na sio 360 kama ilivyokuwa. Vilevile mishahara ya juu pia itakatwa zaidi, ikiongezwa kutoka hali ilivyo sasa ya shilingi 18,000 hadi 29,000. Makato ya chini yaliyokuwa 1,080 sasa yatakuwa 1,740. Mageuzi haya katika hazina ya NSSF yalifaa kutekelezwa mwaka wa 2014, lakini kwa sababu ya kesi iliyowasilishwa mahakamani kupinga na kusalia huko kwa takriban mwongo mmoja, hilo halikuwezekana. Hata hivyo, mahakama ya rufaa ilibatilisha uamuzi uliolemaza utekelezwaji huu Septemba mwaka 2022. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.